Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo basi neno la Mungu tuanze kwa kuliangalia somo letu la Injili, ambapo tunakutana na simulizi la mwana mpotevu. Huyu aling'ang'ania sehemu yake ya urithi kwa nguvu, akachukua mali zake na kwenda kula na makahaba. Alimuonesha baba yake tabia mbaya na dharau na kumlazimisha ampe urithi. Halafu mwishowe mambo yanakuwa magumu na kuanza kurudi, na baba pia anampokea. Ndugu zangu, simulizi hili ninalifananisha na hali ya sasa iwakumbayo hasa vijana wengi. Unakuta kijana awe wa kike au wa kiume, inafika muda fulani hasikilizi maongozi ya baba au ya mama, anajidai kuwa ana akili kupita kiasi, anakutukana, anatukana hata wazazi wake, hataki hata mtu yoyote amueleze chochote, hataki muongozo wote kutoka kwa wazazi. Lakini mambo yanapokuwa magumu, unashangaa tu anarudi tena kwa wazazi wake. Upole umemjaa kabisa, majivuno yote kwisha, na ndio anamtegemea tena mama yake, pengine amerudi akiwa mjamzito. Unashangaa tena mama anamuonea huruma, baba anamuonea huruma, wanamkaribisha, ni mtoto wao, wanamkaribisha. Ndugu zangu, vijana wengi wamekuwa na kasumba kama hii ya kuwadharau wakubwa na kujiona kwamba wao wana elimu, wanajua kila kitu, kama ni wajanja hivi, lakini mwishoni wameishia tu kuumia tu. Hili ni jambo linalotokea sana, na mzazi anampokea tu baada ya yeye kumuonyesha mzazi majivuno na nini, baadaye anarudi tu kama kambwa kamenyeshewa mvua hivi. Mama anamuonea hata huruma tena tena, anaanza kumwambia Mungu, namshukuru tu hata amerudi salama. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa upendo wanaoonyesha wazazi kwa hawa vijana. Tunawashukuru wazazi wenye mioyo kama hii. Wapo wazazi ambao wanachukua hata mapanga wanawakimbiza, lakini si sawa. Tujifunze huruma ya baba aliyemwonyesha huyu mwana mpotevu. Lakini wewe kijana usifanye hivi kwa sababu unajua baba yako ana huruma. Hapana, lazima ujitahidi kuishi maisha ya kiuadilifu. Ndugu zangu, hapa tujifunze kitu ndugu zangu. Kwanza, vijana tuache kujiona kana kwamba sisi ni wajanja kuliko wazazi wetu. Tuache kufikiri kwamba tunayajua maisha kuliko wao. Nyani mzee huwa hafundishi njia za msituni. Wazazi wanajua mengi. Wanachokiona wazee wakiwa wamelala, vijana hata mkiamka hamwezi kukiona. Tuache kufikiri kwamba tunayajua maisha kuliko wazazi wetu, au kufikiri kwamba tunajua kuyafurahia maisha kuliko wazazi wetu. Wao wameishi miaka mingi na wameona mengi. Tusifikiri kwamba ati wamepitwa na wakati. Wakikuambia kitu ujue wameshajua athari zake, usiwaone ni wajinga. Wakikwambia kitu fikiria mara mbili. Kila siku wazazi wetu wanatusamehe kama baba yetu wa mbinguni anavyotuhurumia. Tunawashukuru sana wazazi ambao wanasamehe watoto wao. Ndugu zangu, Yesu anatumia mfano huu kufundisha kwamba upendo wa Mungu alionao kwetu ni zaidi hata ya upendo wa wazazi kwa mtoto. Yeye anatupenda zaidi. Somo hili limewekwa kipindi hiki cha Kwaresma ili litufikirishe namna jinsi kila mmoja wetu alivyowahi kutumia vibaya neema za Mungu na kwenda kuingia kwenye dhambi. Namna kila mmoja wetu alivyoweza kutumia mali, uwezo wake, viungo vyake alivyopewa na Mungu katika kumkufuru Mungu. Mfano ni pale viungo vyetu pengine vya uzazi vinavyopevuka, na mara moja tu tunasema sasa vitumike pengine kwa uzinzi. Tunasema sasa ni wakati wa kuvifurahia. Hapa ni kuwa kama mwana mpotevu. Hii ni kwa sababu tuliviona pengine vikiwa vidogo, tukiwa wadogo, tukaona havina kitu. Sasa vimechanua, tunajivuna, tunarukaruka navyo, na wakati pengine tutafika vitaisha tu. Ndugu zangu wapendwa, sisi tuwe wanyenyekevu. Viungo hivi visije vikatufanya tukaingia kwenye dhambi na mwishoni tukaishia katika uzee mbaya. Somo hili ndugu zangu litufanye sisi tuweze kuacha dhambi, na hasa vijana waache dhambi ya kutapanya urithi wa viungo vyao walivyopewa na Mungu kwa ajili ya uzinzi. Acheni, itumieni viungo vyenu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Subiri mpaka muda sahihi na muda uliopangwa uvitumie kwa heshima. Tambua kabisa tendo la ndoa linalofanyika nje ya ndoa ni uchafu, lakini tendo la ndoa linalofanyika ndani ya ndoa ni takatifu. Somo la kwanza, Nabii Mika anatueleza zaidi juu ya upendo na huruma ya Mungu kwetu sisi. Ndugu zangu, nasi tuzidi kumrudia Bwana katika Kwaresma hii na kumuomba msamaha, hasa kwa kuvitumia viungo vyetu pale tulivyotumia viungo vyetu vibaya, tumuombe Mungu msamaha.
Tumuombe atupe pia nguvu ya kuvitumia viungo vyetu vizuri kwa ajili ya sifa na utukufu wake, si kwa ajili ya kufanya dhambi. Macho yetu tuangalie vitu safi. Wale wanaokesha kwenye mtandao na kuangalia picha mbaya si sawa. Haya macho hujapewa kwa ajili ya kwenda kutazama mambo ya muovu. Yeah, haya macho yamewekwa kwa ajili ya kutazama, kusoma neno la Mungu na kuyasikia na kuweza kulitafakari. Masikio yako yaweze kusikiliza mambo mema, midomo yako iweze kuongea mambo matakatifu. Nakutakia Jumamosi njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.